Viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini na vilevile wananchi wamekuwa wakitoa hisia zao tofauti tofauti kufuatia uamuzi wa mahakama ya upeo kuhalalisha kusajiliwa kwa vyama vya jamii vya mahusiano ya jinsia moja, yani LGBTQ. Hatua hiyo imekashifiwa vikali na wadau tofauti akiwemo Rais William Ruto, naibu wake na kinara wa upinzani Raila Odinga. Walisema kwamba kamwe maadili haya hayatokubalika hapa nchini. Huyu hapa Fatma Bugu na hisia hizo mbalimbali.
Kulikuwa na shinikizo kutoka kwa viongozi na wananchi wakimtaka Rais William Ruto kuweka msimamo wake dhahiri juu ya swala nyeti lililoibua mihemko la vyama vya jamii ya LGBT. Aidha, hapo jana rais alisema kamwe hatokubaliana na jambo hilo. Huko Meru, baraza la wazee la Njuri Ncheke limejitokeza kupinga swala hilo, wakisema ndoa za kijinsia moja ni chukizo katika tamaduni za Kiafrika, huku akiitahadharisha serikali dhidi ya kuinama kutokana na shinikizo kutoka kwa mataifa wafadhili na kuruhusu shughuli za jamii za mahusiano ya jinsia moja. Aidha, wazee hao walilitaka bunge kufanya marekebisho ya katiba ya mwaka 2010 ambayo yatafanya ndoa za jinsia moja kuwa haramu nchini. Aidha, wanasema mahusiano hayo hayahusiani kamwe na haki za kibinadamu. Katika kaunti ya Kilifi, viongozi wanakosoa majaji waliopitisha ombi la kusajiliwa kwa mashirika ya jamii ya wapenzi wa jinsia moja, wakisema hatua hiyo haiambatani kabisa na katiba ya Kenya au maadili ya Kiafrika.
Neno hii, maneno ya kigeni hii inakuja hapa, sisi tumefanya nini? Tumekataa. Na mimi nitasimama kama mstari wa mbele kama kiongozi wa pwani na kiongozi wa kitaifa kusema tunakashifu yale maneno wale majaji walisema.
Viongozi wa kidini nao hawakuachwa nyuma. Huko Nyeri, kanisa la Full Gospel limelaani vikali uamuzi huo, wakiongozwa na mwangalizi wa eneo la Mlima Kenya Kusini, Askofu Mkuu Silvanus Nyaga. Viongozi wa kanisa hilo wamesema kuwa uamuzi huo hauruhusiwi na Biblia na hata mbele ya macho ya Mungu. Pia viongozi wa kidini kutoka Molo huko Nakuru wametaka bunge la kitaifa kujadili kwa haraka mswada wa kuongeza makali ya sheria za kuwapinga wapenzi wa jinsia moja, wakitishia kufanya maandamano kupinga uamuzi wa mahakama ya juu. Viongozi hawa wa kidini wanasema uamuzi huo unakiuka kanuni za ndoa, mienendo ya utamaduni wa Kiafrika, jambo ambalo litayumbisha msingi wa tabia humu nchini.
Hatujui tutafanya namna gani, hatujui tutafanya namna gani na watoto wetu ambao wako katika mashule ya boarding, kwa sababu jambo hili badala ya kulinyamazisha sasa ni kama limewekwa moto liendelee kuongezeka.
Fatma Bugu, NTV.